Kwa hivi najua baba ukosa kwenda huko. Hata wakati ile ingine wa uchaguzi ile ingine wanasema waende debate. Debate ni vitu ya watoto. Watoto kama ndio wanaenda debate. Sisi ni watu wazima. Tunajua tu debate ya watoto wadogo class 1 mpaka class 8. Hiyo ndio debate watoto wanafanya. Lakini sasa baba kama wewe anaweza enda kubishana na mtoto? Hawezi. Sasa baba, sisi tunajua tu baba yetu na ako, hata kama sio baba alinizaa, lakini yeye ndio tunategemea hapa kesho, kwa sababu yeye ndiye anaweza hii serikali. Bila mtu mwingine yote hapa Kenya sasa tungekuwa Anne Waiguru pesa zilienda na Ruto zilienda. Zilienda mazi kwenda zilienda. Sasa ile kitu sisi tutaamka asubuhi tupige kura kama mimi Mnandi, lakini sitapatia Ruto kura.
Kuhusu mjadala ya jana, kitu cha kwanza, baba ni mtu amekomaa. Baba angeweza kupishana na mtu mwenye ako na hasira. Baba anagundua kwamba Ruto akiongea kitu ako na hasira. So baba aliona hakuna haki naenda kwa television nijibishane na mtoto kama mtoto mwenye nimezaa. Baba Ruto anafikiria kama mtoto mdogo. Ataanza kujibishana na baba, ataanza kugombana hapo. Hiyo baba kutaka aibu. Si ati baba ni muoga. Baba ndio president mtarajiwa, ndio tunapenda, ndio ameokoa hii country, ndio ataokoa zaidi tena.